Yes, siku nyingine tena, wakati mwingine tena, Kachero wa usiku kama mchana, niko eneo jingine tena, na hii leo kama unaona nyuma yangu hivi kuna kama vijumba hivi, nyumba za nyasi hizi. Niko hapa kijiji cha Makumbusho hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kuna mambo yamenileta hapa, tunataka kujua unapoona kuna nyumba kama hizi tafsiri yake ni nini? Hizi nyumba ni za watu gani hasa? Kwa nini kuna nyumba hizi? Kachero wa usiku kama mchana, niko eneo hili leo, nitakujuza kila kilichopo hapa nyakati hizi siku huu. Twenzetu. Bwana usalama, kuna amani, kuna amani bwana.
Karibu.
Mambo vipi?
Sawa wewe.
Tuko vizuri?
Tupo vizuri kabisa.
Uko poa eh?
Niko poa.
Hodi hodi hodi.
Karibu sasa. Karibu karibu.
Naona mambo huko yanaendelea. Kwanza hamna hata mlango nyumba yenu vipi nyote?
Hii bwana ya vijana.
Okay. Asante. Asante, asante, asante. Wai, kirungu tena. Usalama uhakika. Bwana, nyakati hizi za usiku kama ulivyoona nimepokelewa na maswahiba hapa, lakini naona kuna moto, wameshika virungu sijui, kuna mikuki. Tunataka tujue kwa nini na nyumba hii tafsiri yake ni nini? Kwa nini tuko kwenye nyumba hii? Bwana, mambo vipi?
Salama salama, tuko vizuri kabisa.
Tuko vizuri? Wewe Mr. nani?
Mimi naitwa Mr. Esbon, Esbon Kashaga.
Esbon. Okay. Kwanza tuanze kwanza. Hapa tulipo ni wapi?
Hapa tuko Ugogoni.
Ugogoni.
Tuko Ugogoni kwa vijana wa kiume wa jamii za Wagogo kutoka Dodoma ya na tuko ndani ya nyumba ya Wagogo ya jamii ya vijana wa kiume wakishafikisha umri wa kubalee miaka 13 wanahama kutoka kwenye nyumba ya wazazi, wanajenga nyumba yao.
Okay. Okay. Aha. Yeah.
Kabla hawajajenga nyumba yao, wanapelekwa kwenye unyago na ujando.
Papa mjumbe ushapelekwa kwenye unyago.
Shapelekwa tayari kabisa kabisa.
Hatari. Aha.
Kwa hiyo tukishafika kule kwenye unyago na ujando, sisi tunafundishwa maadili, ya jamii zetu kama kutii, kuheshimu, lakini pia kuwa walinzi vijana, kuwa wachapakazi, na tunafundishwa mienendo na desturi juu ya swala la ndoa.
Okay. Okay. Nimefika hapa ingia nakuta huu mlango hauna tena nini, hauna hapa, hakuna hata mlango. Alafu baadaye kuna jamaa kanipokea kwa vurugu, nikasema hii unakaa usalama hamna. Hii tafsiri yake ni nini?
Mlango hapa huwa uko wazi na madirisha kama unavyowaona yako wazi wakati wote. Ni kwa sababu vijana hawalali wakati wa usiku na wanalala kwa zamu, kwa sababu vijana ni walinzi wa jamii, ni walinzi wa familia. Na kama ulivyoona kwa nje kuna zizi la ng'ombe, kwa sababu vijana kazi yao kubwa ni kulinda. Wanapopelekwa kwenye unyago na ujando, wanafundishwa kuwa walinzi.
Okay.
Jamii mbalimbali za Kitanzania, vijana wanapofikisha waliandaliwa kuwa walinzi, umri wa miaka 13 waliandaliwa kuwa walinzi wa jamii.
Okay.